Swadakta zaidi msikilizaji, bila shaka yote upo ndani ya Radio Ashe Tumaini la Uzima, dakika zinakatika 19 baada ya saa 2 saa za Afrika Mashariki. Kama kawaida kwenye Gumzo Komavu siku ya Ijumaa, mimi ni Papa JT Jonathan Tinga.
Nami ni Faith Nzai.
Bila shaka ndani ya kipindi tupo na mgeni leo hii na namleta kwako msikilizaji uweze kumfahamu kwanza, tujue anaitwa nani, bila shaka yote anafanya katika idara gani, kabla ya kuweza kuzungumzia hili swala zima la elimu. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Jonathan.
Mhm.
Kwanza nawashukuru kwa kunialika siku ya leo.
Naam. Ehe.
Kwa majina naitwa John Koros.
Mhm.
Mimi ni County Quality Assurance and Standard Officer, Ministry of Education, Samburu.
Ehe. Okay. Naam.
Yes.
Karibu sana bila shaka yote.
Thank you so much.
Karibu. Tukianzia tu pale katika hili swala zima la elimu tu kwa haraka upesi, takwimu za usajili wa wanafunzi kaunti ya Samburu zikoje? Je, wanafunzi wanaenda shuleni ama hali ikoje?
Asante sana.
Mm.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba
Mhm.
Mhm.
wanafunzi wa shule ya primary wako ni
Mhm.
Mhm.
51,790.
Naam.
Mhm.
Wale wa sekondari ni
Mhm.
Mhm.
15,271.
Mhm.
Mhm.
Na hii sasa imeongezeka ukilinganisha na mwaka wa 2018 walikuwa
Mhm.
Mhm.
ni 42,320,
Mhm.
Mhm.
na wale wa sekondari walikuwa 9,300.
Mhm.
Kwa hivyo wameongezeka sasa mpaka wamefika hiyo kiwango.
Mhm.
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 Yes.
So dalili ni nzuri, ni kwamba idadi ya wanafunzi wanazidi kuongezeka zaidi.
Mhm.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Yeah.
Unadhani labda ni masuala gani ambayo labda inaweza kusababisha idadi ikawa inazidi kupanda kila siku?
Nai. Kwanza kabisa
Eh.
Mhm.
ningependa tu niseme kumekuwa na kuongezeka kwa idadi ya mashule.
Eh. Ehe.
Mhm.
Ukiona kwa sasa
Mhm.
Ehe.
primary schools tuko na
Mhm.
Mhm.
188.
Naam.
Mhm.
Alafu sekondari mashule ni 56.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo zimeweza kuongezeka ukilinganisha
Mhm.
Mhm.
na ile mwaka wa 2018 pia
Mhm.
Mhm.
primary schools ilikuwa 153
Mhm.
Okay.
na sekondari walikuwa tu ni mashule 34.
Ehe.
Mhm.
Kwa hivyo ni mashule ndio inaendelea kuongezeka kila mara.
Okay. Okay.
Yes, tunafanya tu upgrading of the ECD schools to primary level.
So it
Mhm.
Mhm.
Alafu tena kuna kwa sasa na kujenga
Mhm.
Mhm.
mashule mapya ya sekondari.
Mm.
Okay.
Yes.
Umeweza kutupatia takwimu za idadi ya wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya sekondari, lakini nikiangalia ni kwamba bado shule ya sekondari iko na watu wachache. Inaweza kuwa sababu ni nini ya wanafunzi kuweza kukosa kujiunga na shule ya upili wanapomaliza shule ya msingi?
Okay. Sasa hapo tunaweza kuangazia mambo na ukiona sasa distance from one school to another,
Mhm.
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 bado tuko chini sana.
Mhm.
Ehe.
Unaweza pata mtoto sasa bado ana walk distance ya kilomita kama 10
Mhm.
Mhm.
akitoka nyumbani
Naam.
Mhm.
aende mpaka shule.
Ehe.
Mm.
Kwa hivyo mashule bado ni siko mbali.
Mhm.
Ehe.
Na ukiona tena sasa hiyo nambari ya mashule ya sekondari
Ehe.
Mhm.
bado ni kidogo.
Mm, kweli.
Naam, naam.
Na especially
Ehe.
Mhm.
unajua mashule sasa ya upili
Ehe.
Mhm.
most of them ni boarding schools.
Mhm.
Mhm.
Na wazazi hawana uwezo ya kulipa karo.
Ehe.
Mhm.
Kwa hivyo umaskini
Mhm.
Naam, naam.
inachangia bado
Ehe.
Mhm.
na hiyo distance from one school to another.
Mm.
Mhm.
Alafu ya pili
Ehe.
Mhm.
especially ukiona mtoto wa kiume
Ehe. Ehe.
Mhm.
mwaka wa 2021
Ehe.
Mhm.
na 2022 hii upasha ni tohara
Naam.
Mhm.
Naam, naam.
ya wavulana
Ehe.
Mhm.
na culture ya upande hii.
Mhm.
Ehe.
So hata nilikuwa napata ripoti kwa walimu
Ehe.
Mhm.
wakiona hawa watoto watatoka kwa mashule, hata
Mhm.
Naam, naam.
kwa mashule za bweni
Ehe.
Mm.
walikuwa wanataraji tu watoto vijana
Mhm.
Ehe.
baada ya kutahiri
Mhm.
Mhm.
wanaenda sasa kulinda wanyama.
Mhm.
Mhm.
Hawarudi shule.
Yes, hiyo sasa ndio tunaita child labor.
Mhm. Mhm.
Naam, naam.
Na hiyo ndio kitu Ya kubwa sana ambayo inachangia kwa vijana kutoenda shule.
Naam.
Na ningependa tu nichukue muda kidogo niseme hivi. Ukiona watoto sasa, hawa vijana wa grade 4, watoto wa miaka kama 12 hivi, 13, wameacha shule, wameenda kuchunga Ng'ombe.
Naam. Kuchunga ng'ombe.
Especially the boy child. Ni kitu ambacho hatujawahi angazia vizuri. Ningependa sasa, kwa sasa Samburu County tuangazie maisha ya huyu mtoto ya mvulana. Ataenda kuchunga ng'ombe msituni. Wale wasichana wako na chance, wanaenda wanarudi kwa Wanarudi shuleni, wanasoma.
Shuleni.
Watasoma, wapite waende shule ya sekondari, wapite waende colleges. Yule mwingine ameenda kuchunga ng'ombe. Itafika kiwango fulani ambapo inaleta imbalance hata kwa maisha tu ya kawaida, kwa sababu hao wasichana inafika ile stage ya kuoleka na vijana wanataka kuoa. Hawapatani, hawatapatana. Wale vijana watarudi watafute watoto wadogo wenye wako shuleni, wenye wanaelewana. Wale wengine wameenda, wamesoma. Hakuna mahali penye wanapatana sasa. Kwa hivyo inaleta imbalance. Number two ambacho kimechangia sana kwa watoto wasifike shuleni ni especially sasa wasichana. Wasichana wengi bado wanapata mimba wakiwa wachanga.
Naam.
Wengi bado wako wengi tu.
Naam.
Kwa hivyo hii ni kitu ambacho inafaa tuangazie, viongozi na kila stakeholder, tuangazie sasa ni nini, hatua gani tutaichukua, tuone watoto hawajapata mimba na hawajaoleka kwa mapema. Hivyo sasa inahitaji sasa mambo na sensitization. Wakiwa wadogo, wazazi waangazie, waingilie, waelimishe watoto umuhimu ya kujimudu, kujichunga wakiwa wadogo. Hivyo basi kuna jambo ingine. Tukiongea juu ya mashule, tunaongeza mashule pia, lakini bado walimu Wachache pia.
Walimu ni kidogo. Changamoto.
Yes. Lakini kwa sasa serikali inaendelea tu, inajikakamua. Hata wiki ijayo itakuwa na kuajiri kwa walimu kadhaa. Inaendelea. Kwa hivyo in the past unapata tu mashule shule ziko, lakini walimu ni wachache, watoto wanaweza fika shule.
ni kidogo,
Yes. Lakini kwa sasa serikali inajaribu sana. Na wa mambo ya walimu pia ningependa tu niseme, alafu hii sasa ndio nakuza viongozi. Kuna mashule zenye ziko maeneo za ndani, walimu wanatumwa hapo, lakini wanakosa mahali ya Kuishi.
Ya kulala. Naam.
Kukaa. Tukiongeza mashule, tuangazie sana mahali ambapo walimu wanaweza enda Kuishi.
kuishi.
Tuwajengee makao, tuwapee their amenities. Na hiyo ikuwe sasa mstari ya Mstari ya mbele.
mbele.
Mwalimu akae vizuri kwanza. Hao ndio wataita watoto wakuje shuleni. Yes. Alafu kuna jambo ingine pia, na hii inahusu sasa infrastructure, na hii especially mabarabara. Tunahitaji mabarabara. Kama sasa education officials, once in a while tunataka kufika mashule, lakini kuna mashule hata zingine huwezi fika.
Kabisa.
Pengine basi ujaribu kutumia kama bodaboda, hata boda haiwezi fika. Zingine hata ziko msituni na unaweza risk maisha. So unaweza patana na wanyama. Maeneo zingine ziko na wanyama kama ndovu hizo. Kwa hivyo kama barabara zitaendelea kupanuka kwa mashule ya mashinani, itakuwa mzuri, so that itakuwa rahisi kwetu Kufika huko doing what monitoring of what is happening in those schools.
Naam.
Yes. Bwana Jonathan.
Okay,
Faith,
umezungumza ni changamoto tu ambazo kweli zipo, hii swala zima la tohara. Japokuwa umeliweka sana kwa wanaume, lakini katika kaunti ya Samburu inasikitisha kuweza kuona pia wasichana nao wanapitia hali hii, hali ya kuweza kutahiriwa. So sijui kama upande wa ama sekta nzima ya idara ya elimu kama inachukua hii nafasi katika kuhamasisha jamii ama inakuwa ni shughuli ya nani inapokuja hii swala zima la kuhakikisha kwamba hao watoto ambao wanapitia katika hii hali wanapata nafasi ya kurudi katika masomo kwa mara nyingine?
Asante sana Bwana Jonathan.
Naam.
Kuna vitu kadhaa ambapo Wizara ya Elimu inafanya na serikali kwa jumla.
Naam.
Kwanza ningependa kushukuru Ministry of Interior ambapo tunafanya kazi kwa pamoja. We do collaboration.
Naam.
Ukiona especially area chiefs
Naam.
tunasaidiana sana kurudisha watoto kwa mashule.
Okay.
Na ningependa tu nitaje one of the chief mwenye mimi namjua mwenye anaitwa Lembwakita.
Naam.
Wamba.
Chief Wamba.
Wamba. Ambao tunasaidiana sana. Yeye anahakikisha ameenda anaona tu boma lipi ambapo iko na watoto hawajaenda shule.
Naam, naam.
Anafuata, tunarudisha kwa mashule.
Naam, naam.
Kuna kuanga na education partners kama UNICEF ambapo tunasaidiana na wao sana.
Naam.
Wamefadhili mambo na kurudisha watoto kwa mashule. Na hiyo
Naam.
imefanyika kutoka mwaka 2022, inaendelea. Ni program ambayo inaendelea. Hiyo ni organization moja tu ambayo tunasaidiana na wao. Tunaingia kwa maboma za watu vijijini na tunarudisha mtoto mwenye anafaa, that is at the 30, mwenye ako na umri ya miaka 13 mpaka 18 anarudishwa shule ambapo sasa anapata nafasi ya kuweza kuendeleza masomo na kuongeleshwa. Kwa hivyo ni vitu mingi ambapo serikali inafanya. Kwanza tunajua kunakuwa na free secondary education na free primary education. Na hii ni serikali inaweza kulipa. Inalipia kila mtoto. Kuna kiwango fulani ya pesa ambapo kila mtoto analipwa na serikali kwa shule za sekondari na za primary. Na hata ukiona kwa katiba inasema kwamba kuhusu compulsory education to all the children.
Naam, naam.
Basic education, that is kuanzia grade ya kwanza na uende mpaka form 4.
Naam.
Kila mtoto anafaa aende shule na hii inaenda na it is an international standard. So the government is trying to abide by so. Kwa hivyo kila mzazi anafaa ajue mtoto yake anafaa asome mpaka form 4.
Naam.
Na kama apeleki mtoto asome mpaka form 4, hapo ni kuvunja sheria.
Kabisa.
Kila mzazi anafaa ajue tu kwanza mtoto yake ako nyumbani hajamaliza form 4, ni hatia. Na hata sheria inaweza mpata, anaweza pelekwa kotini.
Naam.
Yes.
Na labda tukiweza kuangalia hili swala zima la miundombinu, umeweza kuzungumzia kuhusu barabara mbovu, lakini pia tuangalie upande wa ukosefu wa madarasa.
Yes, Faith. Yes.
Baada ya shule wanakuwa kwamba wanasomea kwa darasa moja ama wengine hawana madarasa, wanasomea chini ya mti. Tukija katika maswala kama yale, kama mtu ambaye ana ufahamu wa kuzungumza kuhusiana na elimu, ni nani pale ambaye huwa anapaswa kuingilia kati? Je, ni serikali ama pia wazazi pia nao, ama ni nyinyi upande wa elimu?
Yes, asante sana Faith. Mambo ilikuwa niingilie mambo na infrastructure. Yes. Kwa hivyo hiyo ni mambo na kujenga kwa madarasa na choo.
Naam, naam.
Hata tukiongea sasa hivi Kuna project ambayo inaitwa ZEQUIP project, ambayo inawekea laboratories na madarasa na hata toilets ya choo kwa mashule. Hiyo program inaendelea, hiyo ni serikali. Kuna kuwa na njia ingine ya RMI, improvement of infrastructure kwa mashule. Kuna funds ambayo serikali inatoa, inachangia kila mara kwa mashule fulani at a time ya kuongeza madarasa. Tunajua tu hata as we are talking, kumekuwa na CBC classrooms ambazo zimeendelea kujengwa na zinaisha. Alafu kupitia kwa sasa kwa national government, CDF, ambayo tunajua tu tena kazi yao sana sana tena ni kuongeza mashule na pengine kujenga madarasa.
Naam, naam.
Zimeweza kuongeza hizi madarasa na ni program ambayo inaendelea.
Naam, naam.
Bado tu kama Samburu tuko na upungufu ya infrastructure.
Kabisa.
Sana sana. Bado tuko na upungufu, lakini sasa ni program ambayo inaendelea pole pole.
Okay.
Kuna wafadhili pia, education partners. Kama sahi kuna World Vision. Hata the Samburu project, juzi wamejenga dormitory upande ya Ngaroni Girls.
Naam.
Na zingine mingi. Hata we are collaborating. Ministry of Education is collaborating with these education partners kuona kwamba ni madarasa mapya zinaweza kujengwa.
Okay.
Na vifaa zote zingine hizo zinaendelea, kwa hivyo tuko na NGCDF. Hizo zote fate. Sijui kama nimejibu swali lako.
Umejibu vyema.
Okay, hatua ni nzuri na ina maana kwamba ni wadau wote, kila mmoja aweze kuhusika, ili swala zima kila mmoja ahakikishe kwamba anapata elimu vizuri zaidi. Tumezungumzia suala zima la wanafunzi, transition kutoka primary kwenda secondary school. Lakini kwa mara hii kuna hii elimu ya CBC ambayo ilikuja na wakapendekeza kwamba shule ya sekondari msingi wasalie pale katika shule ya msingi. Je, unafikiria hili huenda likasaidia katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wana transit vizuri zaidi, ukilinganisha na kwamba shule nyingi za upili hupatikana maeneo mbalimbali katika kaunti ya Samburu?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Naam.
Hii ku domiciling of the CBC in primary schools imetusaidia.
Okay.
Na hawa watoto wanasoma. Nafurahi sana.
Amen.
Jana nimekuwa shule ya Muslim Primary. Nikakuta darasa hii ya CBC, grade 7. Na wanaendelea vizuri.
Naam.
Na walimu wao. Kazi mzuri inafanya. CBC ni elimu bora.
Okay.
Kwa hivyo, unajua sasa hii domiciling of the junior secondary in primary imetusaidia because kama tungeangazia secondary schools, then it means ingegharimu mzazi pesa taslim, ambapo ni haba. Ni haba sana.
Naam.
Hii sasa imetusaidia kuona kwamba transition imekuwa 100%. Hiyo sasa ni ya grade 6 to grade 7.
Okay.
It is almost 100%.
Naam.
Yes.
Na hii jamii za upande huu ni jamii za kuhamahama. Tumeweza kuona upande wa Samburu Mashariki shule nyingi tu, tumeweza kuona mbunge wa eneo lile akihakikisha kwamba ni shule za msingi lakini ni shule za bweni, ili kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaendelea kubaki shuleni. Kwa maana unapoangalia mtoto unapomwachilia kwenda nyumbani, ndio haya masuala ambayo tumeyataja, masuala ya mila, haya masuala ya watu kuweza kupata tohara yanaweza kumkumba. Je, unadhani tukukumbatia elimu za bweni katika maeneo haya yanaweza kusaidia pia vile vile?
Tuko na low cost boarding schools, especially in primary.
Naam.
And in number, Samburu East there are 12, Samburu North there are 11 low cost boarding primary schools.
Naam.
Alafu in Samburu Central there are 21.
Naam.
So that one is bringing a total of 44 low cost primary schools ambayo serikali pia inafadhili. Kuna Kuna grants ambayo government inapeana kwa hizo mashule 44. Mzazi tu anahitajika kulipa ni 1,000 kila term. 1,000.
1,000 tu.
1,000 tu. Mtoto ameenda huko amelala vizuri na wanasoma vizuri.
Naam.
Na kwa hivyo hiyo program sana sana imechangia sana kwa watoto waweze kupatikana kwa primary schools. Hata ukiona enrollment in those local sporting iko juu kulinganisha na hizo day schools. Kwa hivyo inachangia, inasaidia.
Okay.
Tukiongea ya juu ya nomadism, kuna kuanga na corridors. We have some corridors ambapo watu bado wanahamahama. So wakihama,
Naam.
saa zingine they are forced to leave their children behind. And the children who are left behind hawapati msaada vizuri.
Naam.
They are forced to rely on maybe the neighborhood. Na hii tena ina pose risk to the girl child, eh?
Naam, naam.
Kwa hivyo kama itawezekana hatujakuwa na mobile schools kwa sasa. Mobile schools
Naam.
kama ingeweza sasa kuwekwa along those corridors,
Inaweza kuwa msaada.
Ingesaidia pia. Inaweza saidia pia.
Okay.
Na labda tu ni tukirudi kwa maswala ya CBC, sijui kama hili ni kweli.
Yes,
Inasemekana kwamba mtaala huu wa CBC uko expensive kwa wakati mwingine. Je, haya maeneo ya mashinani umeweza kufanikishwa vipi?
CBC na walimu na kila mtu, wazazi na watoto wamepewa chance because tunahitaji tu ni materials ya masomo. Sio lazima hizi vitu tuende tu tununue.
Naam.
Hata tunaweza tumia sasa vitu yenye inapatikana kwa maeneo ambapo tuko. Si lazima tuende madukani tutafute vitu yenye hazipo kwa maeneo za karibu. Lakini pia because tunahitaji vitu kama laboratory na hizo projects zingine za science na hizo vitu ndio serikali itaweza kuingilia. Inaingilia.
Okay.
It is a matter of time. Itaingilia na ni vitu ambayo zimewekwa tu, mikakati zimewekwa za kuangalia kwamba hizo vitu zitakuja eventually.
Naam.
Kwa hivyo ni watu tu, sisi wote tu tuende na pace. We move with the pace.
Okay.
But by the end of the day kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Asante.
Okay.
Thank you.
Nikirejelea tu suala zima hili la elimu, unajua kuna wale ambao walikosa hii nafasi ya elimu kwa sababu moja ama nyingine. Sijui ni katika sababu tu kadha wa kadha ya umaskini ambao umechangia, lakini maeneo haya yanasemekana kuwa kwa viwango vya chini vya elimu kwa watu wengi. Sijui kama unazungumza hili swala zima hili na vipi tunaweza kuhakikisha kwamba wale ambao labda walikosa hii nafasi nyumbani pia vile vile wanakumbatiwa katika mfumo wa elimu, kwa maana kuna elimu ya ngumbaru ambayo pia vile vile iko, sijui kama inaendelea kwa namna gani, ama unaweza kuwasihi namna vipi wale ambao walikosa hii nafasi pale nyuma ya elimu.
Ya kweli kabisa. Kwa masomo ya kumbaru na ningependa tu niseme hivi, Ime improve sana kwa miaka 3 ambazo zimepita.
Naam. Okay.
Hizi mashule zimeweza kuongezeka na hata enrollment
Naam.
inaendelea kuongezeka za mashule za kumbaru.
Naam.
Na tena kuna mikakati. Utapata kuna mtoto hakufika darasa la 8 na ni mtu mzima sasa.
Naam.
Lakini bado anahitaji hiyo certificate.
Kabisa.
Kuna hiyo chance. Na nimeona wengi wamerudi kwa mashule.
Naam.
Kuna programu yao na kuna mashule zao zimewekwa.
Naam.
Mtu anaweza enda asome, ana register, ana enroll, hata hapa Maralal kwa hiyo ofisi ya County Director of Education kuna shule hapo.
Naam, naam.
Ukienda Wamba kunakuwa na moja.
Na ukienda maeneo zingine za ndani wamefungua sasa hizo mashule za Kumbaru. Same case to Samburu North. Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo zinaendelea kuja na ningependa sana kuwahimiza especially wale watu ambao walikosa kupitia
Naam.
hizi viwango za elimu, wako na nafasi. Unaweza register vizuri tena na utaregister na Kenya National Examination Council ufanye mtihani na upate cheti.
Naam. Okay.
Hiyo ni certificate.
Naam.
Oh, yes.
Okay, bila shaka sio ina maana kwamba mtu hajachelewa, elimu inapatikana kila wakati.
Yes.
Msikilizaji, nawe nafasi unayo na kupata wakati huu unaweza kusema nasi moja kwa moja tunapoendelea na mdahalo ya asubuhi ya leo ndani ya Gumzo Komavu. Bila shaka swali lolote kwako ama bila shaka swali lolote linalohusu swala zima la elimu, hali ikoje maeneo yako na mchango wako ni upi, sema nami moja kwa moja. Nambari simu ipo wazi, nambari ya ujumbe mfupi ipo wazi, nambari ya simu ni 0712000014, 0712000014. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0712040010. Pale Facebook ni kupitia ukurasa wa Radio Ashe, Twitter ni @radio_Ashe. Zungumza nasi moja kwa moja, kauli yako, maoni yako na hisia zako ni gani katika mazungumzo asubuhi ya leo. Radio Ashe, hello. Radio Ashe, hello.
Hello, Radio Ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Florence Amantha.
Unaongea na Florence Amantha kutoka Ilmotiok.
Ilmotiok kwasemaje kule Laikipia County?
Ilmotiok tuko wazima kabisa.
Amen. Karibu tena.
Ninakaribisha huyo mgeni wetu Koros. Namkaribisha kwa Radio Ashe.
Asante, asante sana.
Nilikuwa nataka kumuuliza swali. Kulingana na sisi jamii ya wafugaji, huwa tuna move from one place to another tukisearch nyasi na maji.
Naam.
Na watoto wetu wanakuwa affected hapo juu tunahamahama, tunawachisha watoto hii shule, tukienda ile mahali iko na shule tunawaweka hapo, tukitoka hapo tunaenda mahali ingine. Hiyo inaweza affect aje watoto wakichange change shule? Hiyo ndio swali langu.
Okay, asante. Asante Florence Amantha, maeneo ya Ilmotiok kule kaunti ya Laikipia, kwa ajili ya kauli yako. Ameweza kudadisi pale swala zima la watu kuhamahama, jamii za kuhamahama. Kama mwanafunzi leo unampeleka shule hii, kesho umehama ng'ambo nyingine, unambadilisha shule hii, inamwathiri vipi huyu mtoto? Naam.
Asante sana. Asante sana kwa msikilizaji. Hivyo tulikuwa tumeweza kuangazia mambo na low cost boarding schools za primary na tena kuna za secondary boarding schools.
Naam.
Kwa hivyo ningependa sana kuhimiza wazazi kama wanaona wanaathiriwa sana na mambo na kuhama, wanaweza peleka watoto kwa the low cost boarding schools.
Naam. Okay.
Ambapo nimesema mzazi anafaa tu alipe
1,000. Naam.
Kwa muhula. Hiyo mi naona sasa ndio itasaidia sana kwa especially wale wa primary. Ambapo ya pili nilikuwa nimesema kama tungeweza kupata mobile schools ni vizuri. Lakini ya maana zaidi kwa msikilizaji, napenda sana bora mzazi ameweza kupeleka mtoto kwa shule moja hadi ingine.
Naam.
Tuone tu mtoto hata tukihama, tukifika pale, tuweze kurudisha watoto kwa mashule.
Naam.
Ingawaje sasa kunakuanga na ugumu kidogo kwa sababu ya kwenda kuregister mtoto, kutoa mtoto kutoka shule moja Hadi nyingine.
hadi nyingine.
Tena ndio italeta shida.
Kabisa.
Kwa hivyo kama ni mzazi anaathiriwa sana, wacha niseme hivi, tuko na hizi low cost. Let us try to know the low cost boarding schools ni gani. Tuweke watoto hapo.
Naam.
Na wasettle. Sisi wenyewe tuende kutafutia ng'ombe Chakula.
chakula. Naam.
Asante.
Okay, bila shaka ndio jambo la msingi zaidi. Angalia tu na weza kutathmini hali ilivyo maeneo yako. Shule ya karibu ya bweni ya shule ya msingi, ili mwanafunzi akisha anasalia shuleni, wewe unapohama hama, Basi mtoto ahakikishe kwamba anapata elimu ambayo ni bora zaidi. Msikilizaji, nafasi unayosema nami, swali lako, kauli yako ni gani? 0712000014 nambari ya ujumbe mfupi, 0712040010. Swala zima tunalizungumza kwa sasa ni ile swala la elimu, usajili wa wanafunzi katika shule mbalimbali, jinsi watoto wanavyoenda shuleni, ndio kauli ambayo tunaizungumzia asubuhi ya leo. Kauli mbiu ni kwamba kila mtoto jamani, aende shuleni. 0712000014 nambari ya ujumbe mfupi, 0712040010, na pale Facebook ni kupitia ukurasa wa Radio Ashe, Twitter ni @radio_Ashe, sawa na pale Instagram radio_Ashe. Bila shaka yote tumezungumzia mengi tu, hususan katika swala zima la changamoto mbalimbali katika maeneo haya. Lakini kuna masuala ambayo yamejitokeza pale awali, watu wakasema hili swala zima la masuala ya kiusalama yameathiri maeneo haya pia vile vile, wakasema iwapo, hii natumia neno iwapo, serikali wataweza kukumbatia ipasavyo swala zima la lishe shuleni, inaweza ikasaidia zaidi. Nadhani hili swala la wanafunzi kupata chakula shuleni linakuwa na manufaa. Na vipi serikali imepiga hatua vipi ili swala zima la wanafunzi kuhakikisha kwamba wanakula katika shule?
Asante sana Bwana Jonathan.
Naam.
Hata umeangazia sasa kitu ilikuwa nirudie. Ambapo nilikuwa niseme kwamba serikali iko na program inaitwa Free Meals Program.
Naam.
Ambapo serikali kila mara ina supply mashule na chakula. Mchele, mafuta hapo, chumvi na maharagwe. Ambayo inatengenezwa kwa mashule za primary schools. All the primary schools.
Okay.
Wanapata hii chakula.
Okay, so hatua imefikaje hapa kaunti ya Samburu? Mambo yakoje?
Hii chakula iko ni mingi.
Naam.
Especially kwa sasa. Hata tukiongea tu sasa hivi.
Naam.
Chakula imeingia. Na hii imesaidia sana.
Okay.
Ukiona kwamba wakati kulikuwa na haba ya chakula kwa mashule, watoto, enrollment inaenda chini.
Inaenda chini, naam.
Lakini kama chakula iko, enrollment iko juu.
Kabisa.
Inasaidia sana. Kwa sababu, especially kwa maeneo za mashinani. Hata ukifika nyumbani, watoto wanakosa chakula. So, na imeonekana pia through research that mtoto akikula vizuri, ashibe.
Naam.
Hata ile sasa ya kumaster, kusoma.
Concentration.
Concentration.
Naam.
Iko juu.
Kabisa.
So, na unaona hii chakula sasa iko almost balanced. Kuna maharagwe na kuna chakula yote, mafuta.
Okay.
Kwa hivyo inasaidia afya. Afya ya mtoto.
Naam.
Hapo pia, na ningependa tena kupongeza sana wafadhili, education partners.
Okay.
Ambao wamesaidia sana kuona kwamba kuna maji kwa maeneo za mashule.
Okay.
Kuna wafadhili. Na wacha niguze tu hii the Samburu project.
Naam.
Hii inapatikana maeneo za Wamba pia. Imeona kwamba mashule wanaenda wanachimba kisima ya maji.
Naam.
Maji ikipatikana, wanaenda tena na mambo na inaitwa kitchen garden.
Naam,
kitchen garden. Wanaweka garden ya mboga.
Mboga, naam.
So, unaona sasa hapo lishe inaendelea kuenda juu kwa maeneo hizo. Kwa hivyo, hiyo ndio kitu inanifurahisha sana.
Okay. Asante.
Asante sana.
Radio Ashe, hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tinga.
Naam, naam.
Salimia Faith hapo.
Amesalimika.
Pamoja na mgeni wetu.
Okay, karibu sana Gladys.
Asante. Sasa mimi kauli yangu nasema hivi, Tinga.
Naam, naam.
Volume iko chini.
Naam. Kidogo hitilafu za kimitambo upande wako, lakini sina nafasi, tunarejea tena. Weza kusema nasi moja kwa moja, 0712000014, 0712000014, ya kwamba wafadhili wameweza kujitokeza. Kwa sasa tuko katika mazungumzo ndani ya Gumzo Komavu, tunazungumzia kuhusiana na swala zima hili la enrollment ama school enrollment, swala zima la usajili wa wanafunzi katika shule mbalimbali hapa nchini. Changamoto zi tele na bila shaka changamoto ambazo zinatukumba sote. Radio Ashe, hello. Radio Ashe, hello.
Nimerudi.
Karibu tena Gladys.
Pole sana, simu yangu iliweza kukatika.
Ehe, karibu.
Sasa mimi ningependa tu kusema ya kwamba katika mashule mingi kuna changamoto mingi zaidi kwa wanafunzi.
Naam.
Unajua mimi hapa mwanzo mwanzo kitambo kidogo tulikuwa tunatembelea mashule, tuna donate chakula pamoja na sanitary towels kwa wasichana. Na unapofika pale shuleni unapata kuna changamoto mingi zaidi. Jambo la kwanza, unajua usafi ni kitu ya muhimu sana kwa wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo unapofika pale unapata hata vyoo, hizi toilet haziko pale katika shule. Jambo lingine pia hakuna maji. Unajua maji kwa wanafunzi ni jambo la muhimu zaidi. Unapata mwanafunzi anatoka mbali na anakuja na maji, na sasa hii maji ambayo amekuja nayo ni ya kunywa. Hebu niambie sasa, hawezi tumia hii maji ambayo kidogo amebeba kuosha mikono na all that kutumia pale shuleni?
Kabisa.
Kwa hivyo unaweza pata maybe pia shule zingine hakuna madarasa, wanafunzi wanasoma nje. Kwa hivyo mvua ikikuja ni changamoto kwa wanafunzi.
Naam.
Na pia unaweza pata shule zingine madarasa ziko ndio, lakini hakuna zile viti za wanafunzi kukalia. Kwa hivyo unapoingia katika ile darasa unapata ya kwamba ndio kuna zile madarasa zimejengwa tena vizuri sana, lakini wanafunzi kuna wale ambao wamekaa chini, wengine wamefinyana kwa zile viti. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kwa huyu mwanafunzi.
Okay.
Kwa hivyo tunaomba serikali kama inaweza kusaidia iangalie hizi shule. Jambo la kwanza ni usafi.
Naam.
Maana hata chakula, kukiwekwa chakula lakini hakuna usafi, haitasaidia huyu mwanafunzi.
Kabisa.
Kwa hivyo swali ambalo ningependa kuuliza mgeni wetu ni kwamba amesema, wacha nitumie kaunti ya Samburu.
Naam.
Amesema ya kwamba boy child hawaendi shuleni, wanatumwa kufuga, kuchunga mifugo.
Kuchunga ng'ombe. Naam, naam.
Nataka nimuulize tu swali moja ya kwamba wanafanya nini kuelimisha hawa wazazi ama wanazungumza na hawa wazazi kuambia umuhimu wa hawa wanafunzi, kwa sababu mimi naamini ya kwamba mwanafunzi ni mwanafunzi, awe ni kijana awe ni msichana, ni mwanafunzi na anahitaji kwenda shuleni. So wanafanya jambo gani ili hawa wazazi waone umuhimu wa hawa wanafunzi kwenda shuleni?
Kabisa.
Je, wanawazungumzia ama wanaangalia tu na kunyamaza? Hiyo ndio swali langu kwa mgeni.
Asante.
Baraka.
Pamoja Gladys, asante sana kwa swali lako. Bila shaka yote atakuwa na kujibu vizuri mgeni wetu. Kama umeweza kusikia vizuri, ameweza kuzungumzia swala zima kwanza la maji, usafi wa shule. Ameweza kusema kwamba inakuwa ni changamoto katika shule mbalimbali, na pia vile vile akaziuliza swali la hili swala la kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao tumesema kwamba wanakosa kwenda shuleni, je, hamasa imefanywa kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa shuleni ama namna gani?
Asante sana msikilizaji Gladys kwa jambo hilo ambapo ameweza kuangazia mambo na uhaba ya vifaa. Amegusa kuhusu maji na hiyo ndio ni swala ambalo nilikuwa naongea.
Naam kabisa.
Na ndio nikashukuru some of these education partners wenye tunasaidiana nao.
Naam, naam.
Unaona kama sasa hiyo the Samburu project tumesema maji ni kitu ambacho ni cha maana sana.
Sana sana.
Na hata tukienda mbele in future, ningependa tu kuhisi hawa wafadhili, education partners, tuweze kuweka rasilimali, tuone kwamba maji inapatikana.
Kabisa.
Maji safi. Na tukiongea juu ya maji, kuna source of water, alafu kunakuwa na storage of Of water.
water.
So storage facilities tunahitaji ni vitu kama tangi,
Naam.
These plastic tanks and all those others.
Okay.
So tushikane wote, wadau wote, tushikane pamoja, tuone kwamba hizi vitu tunaiweka, tunaiangazia.
Naam.
Tuweke first priority. Nimesema kuhusu mambo na hata madarasa.
maji, Naam, naam.
Bado ni hapa.
Okay.
Serikali inafanya upande yake na sisi wote wafadhili, hata wazazi, tushikane tu mikono, tuone kwamba hizi vitu tunaweza kuziweka
kabisa
moja kwa moja in future.
Okay.
Itakuwa mzuri.
Okay.
Asante sana.
Okay, Radio Ashe hello.
Madam Gladys.
Radio Ashe hello.
Halo. Halo Radio Ashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Yesu.
Nasema na nani hapa?
Nasema na Mary kutoka Makutano ya Weomereria.
Yes Mary, habari ya kule Makutano? Habari ya asubuhi ya leo, kusemaje kule?
Hapa ni kuzuri kabisa, Mungu ametulinda.
Amen.
Roho hata mwili. Mafikira yote imejazwa na wema wa Mungu.
Amen.
Salimia mgeni sana.
Amesalimika.
Asante.
Asante,
asante sana, asante. Nimesalimika.
Tuingie kwenye mjadala.
Naam.
Hii hali ya masomo ni kitu ambayo kinafaa kushughulikiwa sana. Na kwanza serikali kuweka jukumu ya kuwa kuna maji. Ndio maana maji ndio kitu ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya healthy ya binadamu.
Kabisa.
Maana hata mwili yetu inafaa maji. Na hata ile ya kuoga kwanza, maana ndio nafsi zetu zinaamuka zinakuwa fresh. Hii county inaonekana ni pahali kuna jua, hata kunaweza chimbwa borehole, kuwekwa ile solar ya kusaidia kutoa maji pale chini.
Kabisa.
Na hiyo maji itasaidia sana watoto pahali ambapo walipo. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali, masikio huonja maneno kama ulimi. Na unajua mtoto akiwekwa nini, elimu kwa masikio ingie kwa moyo, hiyo kitu itamsaidia kwa maisha yake.
Kabisa.
Maana hii education ambayo tunasomesha siku ya leo inaonekana ni CBC, inaongea kuhusu mambo ambayo tunaishi.
Okay.
Nini, ufugaji, ukulima, na mambo ambayo inaweza kusaidia mtu.
Naam.
Hivyo kuweka mtoto pale nyumbani, hiyo ni kulea ujinga. Na unajua inasemekana, heri uzae mwizi kuliko mjinga. Ujinga ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo ningeomba wazazi, maana Mungu ametupea hii kazi ya kuzaa watoto na kuwalea. Tuweke hii kazi ya elimu kama ile nini, kazi ya Mungu.
Oh, okay.
Tuwasukumie kusoma, tuwapee nini, maneno ambayo itawafanya wapende masomo. Maana masomo ni nuru ya nini, ni nuru ya taifa.
Okay.
Na tukiwasukumia naye Mungu atatubariki sana.
Kabisa.
Maana hata mzazi anafurahia sana kuona kwake kuna minister, kuna pastor, kuna mtu ambaye unaweza mtuma pahali. Kuna mtu ambaye anaweza kusimamia hiyo boma. Lakini wote wakiwa wajinga, hakuna mtu anaweza hata kuingia kwa barabara. Hata baraka za Mungu zikiingia ile boma, hakuna driver, hakuna mtu wa, itakuwa shida sana. Hata Mungu ataona vigumu. Kwa hivyo ujinga ni mlima ambaye unaweza zuilia mtu hata kukaa na Mungu karibu. Maana hata Mungu anasema usafi ni kitu ya muhimu sana.
Okay.
Na ni sent to God. Na hiyo usafi inaonekana kwa elimu. Halo?
Naam, naam.
Hiyo mambo yote itaonekana kwa elimu.
Okay. Asante sana.
Maana elimu ndio, asante sana. Mungu ambariki, amtendee mema.
Baraka tele.
Na usalimie watangazaji wote na watu wote ambao wanasikia Radio Ashe.
Okay.
Tuzidi kuombeana.
Baraka, asante sana Mary, maeneo kule Makutano. Kwa sasa tuweze kupisha kwanza Mwenga Radio Ashe kabla ya kuweza kukamilisha katika mazungumzo haya muda si mrefu. Punde tu baada ya kuweza kupata Mwenga Radio Ashe, na ni kwa ufupi zaidi siku ya leo kabla ya kuweza kutamatisha mazungumzo asubuhi ya leo. Usikae mbali msikilizaji. So dakta sana msikilizaji, dakika zina 15 baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki, upo ndani ya Radio Ashe, Tumaini la Uzima, kaunti ya Samburu, kaunti ya Baringo, Elgeyo Marakwet, kaunti ya West Pokot, kaunti ya Turkana, maeneo ya Turkana East kule ni kupitia masafa ya 106.5 Radio Ashe, Tumaini la Uzima. Upande wa pili wa kaunti ya Turkana, Turkana Central, Turkana North na vile vile Turkana South ni kupitia masafa ya 95.3 Radio Ashe, Tumaini la Uzima. Sawia na kaunti ya Marsabit, masafa ni yale yale ya 95.3 Radio Ashe, Tumaini la Uzima. Kule Meru, kule Nyeri, Isiolo, Nyandarua, Nakuru na viunga vyake, masafa ni ya 106.5 Radio Ashe, Tumaini la Uzima. Kumbuka Unapokuwa sehemu yote ya ulimwengu unaweza kutegea kutumia wavuti www.radioashe.org, unaweza kutumia app ya Radio Garden. Kama kawaida, tumalizie malizie tu kauli jioni ama asubuhi ya leo ndani ya Ashe Breakfast, ndani ya Gumzo Komavu, tukizungumzia kuhusu swala zima la elimu ama hali ya elimu ilivyo, na pia vile vile usajili wa wanafunzi katika shule mbalimbali katika gatuzi la Samburu na maeneo mengi tu ya taifa letu la Kenya. Na bila shaka tumezungumza leo mengi, changamoto nyingi tushaziweka wazi ambazo zinakumba shule mbalimbali. Pia vile vile wewe ambaye umeweza kuuliza swali, msikilizaji, shukrani sana kwa kuendelea kutegea, na pia vile vile kwa yale ambayo umeweza kuyachangia. Na bila shaka yote tunapokamilisha kamilisha tu mazungumzo, ndugu yangu Koros, tumeweza kuweka wazi masuala ambayo yanagubika maeneo haya, masuala ya usalama, tukaweka bayana masuala ya miundo msingi, na tukaweza kutoa wito kwa serikali kwamba ni jukumu lao sasa kuweza kuhakikisha kwamba haya madarasa yanajengwa katika maeneo mengi ya maeneo yetu. Je, unadhani ni yapi yale ambayo yanafaa kuweza kufanywa, yale ambayo yanafaa kuweza kufanywa kwa haraka zaidi kwa upande wa serikali, kwa upande wa wananchi, tunapojaribu kukamilisha kamilisha asubuhi ya leo?
Asante sana, Jonathan.
Naam.
Ningependa tu sasa niangazie mambo na umuhimu ya masomo.
Naam, naam.
Na ili niweze kuwasihi wazazi wote na wadau wote tuone kwamba watoto wanaweza pitia kwa masomo ya msingi, the basic education, primary na secondary.
Naam.
Kwanza kabisa, tuna na mimi tukisema kwamba masomo inaweza kuchangia kuona kwamba hawa watoto wanakuwa exposed na maisha ya kisasa.
Naam.
Na mtu ambaye ako exposed, hata ukiona kwa maisha ya baadaye, inakuwa rahisi kuhandle.
kabisa
Atakuwa anafanya vitu ambayo ni sawa. Na hii yote inaleta pia enlightenment.
Naam.
Na hata maarifa. Mtoto ambaye ameweza kupitia kwa masomo ya msingi hadi sekondari, akiwa mkubwa atakuwa na maarifa.
Kabisa.
Hata kama ni kwa mambo na ujenzi. Sio lazima watoto wote basi tunasema ati wanasoma wamepata white collar jobs.
Naam, naam.
Lakini mtoto atakuwa amepata maarifa, okay, ya kufanya hata biashara. Na hiyo biashara ako na skills.
Naam.
Ama kama ni mambo na ujenzi, kazi ya mikono, ako na skills, naam, ya kuweka vitu ambayo inaweza leta faida, ya haraka na ambayo itamwezesha kujimudu kimaisha, ajiweke yeye mwenyewe, hata kusaidia.
Naam, naam. kabisa Naam.
Kusaidia wazazi na kusaidia the community, okay, hata na kuchangia kwa ujenzi ya taifa.
Jamii, naam, naam.
Na utakubaliana na mimi pia kwamba hii sasa, naona kama mtoto atakuwa ametoka upande ya Baragoi, ameenda amepatana na rafiki yake upande ya Isiolo ama Turkana.
Naam.
Hii ni kitu ambayo inaleta sasa uwiano.
Kabisa, naam.
Umoja. Watu wameenda kuishi na kuinteract kwa mambo na maisha.
Kabisa.
Inaleta unity.
Okay.
Ambapo ya mwisho, tunasema education is the greatest equalizer.
Naam.
Mtoto ambaye anatoka kwa boma A na boma D, ya matajiri na ya hizo zote, kwa masomo.
okay, Naam.
Baada ya masomo, unapata kwamba wote wako sawa.
Kabisa, naam.
Na hizo tu ni chini ya miaka 18. Watoto ambao wamesoma kufikia umri wa miaka 18, wamemaliza masomo.
Okay, kabisa.
Wameenda kama ni TVET, ama ni kama ni university, ama kama ni wapi. Sasa wako na uwezo, the same opportunity, ya kujimudu sasa kimaisha.
okay, Naam, naam.
Kwa hivyo wote, sisi wote tuone kwamba hawa watoto wamepata hiyo fursa, haki,
kabisa,
ya kupitia kwa masomo ya msingi.
Okay.
Asante sana, Jonathan.
Asante. Labda tu kabla ya kuweza kukamilisha kabisa, nimeona swali hapa Kupitia jumbe nasema Radio Ashe, swali kwa mgeni, mtu amesoma hadi form 2, kuna shule ya Ngumbaro ama na ako na miaka 40. Yaani mtu amesoma mpaka form 2 akaachia pale, alafu akaacha masomo mpaka ameweza kufika miaka 40. Nasema huyo mtu je, anaweza nafasi ya kuweza kuendelea na masomo ama asahau?
Yes. Vile nilikuwa nimesema, siku hizi kuna hiyo mpangilio in adult education.
Okay.
Huyo mtoto anaweza rudi hapo, ataregister. Akifika form 4 anaregister kama private candidate. Na atafanya tu mtihani kama ile ya wengine. Atapata cheti ya Kenya National Examination Council.
Okay.
Na hiyo cheti itamwezesha hata ajienroll, na kama ni kwenda TVET ama kama ni kwenda hata university.
Okay.
Kwa hivyo inawezekana kabisa.
Okay.
Yes.
Asante sana. Bila shaka yote tu tumalize tu pamoja kwa kuweza tu kusema kauli zako za mwisho, parting shot, tunapokamilisha ndani ya Gumzo Komavu siku ya leo.
Asante sana.
Naam.
Bwana Jonathan. Hivyo sasa my parting shot ni ile nilikuwa naomba sisi wote tuone. Na hasa vile Gladys alikuwa ameikuza, sorry, masomo ya the boy child. Zote tupate kuingilia mambo na sensitization. Na hii sasa ni tunaongea juu ya watu wenye wameelewa umuhimu ya masomo kwa community.
Okay.
Turudi kwa mashinani. Role models wote warudi kwa mashinani.
Naam, naam.
Tukalishe chini wale wazazi ambao hawajaelewa umuhimu ya masomo. Tuwaongeleshe.
Naam.
Hata sisi kama Wizara ya Elimu na wafadhili tunaungana. Once in a while tunafanya baraza.
Naam.
Tunaingia kwa vijiji, alafu tunawaongelesha wazazi kuhusu umuhimu. Unajua wengine tu ni vile hawajui.
Kabisa, naam.
Hawajui. Lakini sasa sisi wote tushikane, tuone mbinu ambazo tutaweza kufika kwa mashinani. Na tuone wale watoto ambao bado tunapata wanafanya kazi ya kuchunga ng'ombe.
Okay.
Thank you very much.
Asante sana, karibu tena hapa ndani ya Radio Ashe.
Yes.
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 Ndani ya Radio Ashe.
Yes.